Katika hali ya kushangaza, seneta wa kaunti ya Kwale Boy Juma, mfuasi wa zamani wa muungano wa Kenya Kwanza na Rais William Samoei Ruto, aliomba msamaha hadharani aliporejea rasmi kwenye kundi la Orange Democratic Movement ODM. Hili linaashiria kikwazo kikubwa cha chama cha Ruto cha UDA na kupoteza mshirika mwingine mwenye nguvu. Kizaazaa kilijiri huku kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipoanza ziara ya kimkakati katika kaunti ya Kwale katika eneo la Pwani. Waziri huyo mkuu wa zamani alitumia fursa hiyo kuimarisha harakati zake za kusajili chama cha ODM akipata uungwaji mkono kutoka kwa wajumbe na wanasiasa katika eneo hilo. Walioandamana na Raila Odinga walikuwa ni watu wakuu kutoka chama cha ODM akiwemo kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Opiyo Wandayi, seneta wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. Azimio la Umoja ama umoja ulioonyeshwa miongoni mwa viongozi hao ulizidi kusisitiza nguvu na uwiano ndani ya safu za ODM. Wakati wa mkutano huo, Seneta Boy Juma alieleza hadharani majuto kwa kuhama kwake awali kwa muungano wa Kenya Kwanza, akikiri makosa aliyotenda dhidi ya chama cha ODM na wanachama wake. Aliomba msamaha kutoka kwa wanachama wenzake na kuahidi utiifu kwa mara nyingine tena kwa chama cha ODM ambacho alisema kwamba wanachama wenzangu, naomba mnisamehe kutoka ndani ya moyo wangu, nimekukosea na najua hivyo, lakini hata mwanao aliyekukosea nimerudi nyumbani, nasema samahani, nawapenda nyote na ninapenda ODM. Seneta Boy Juma alikiri kwa unyenyekevu. Kurejea kwa Seneta Boy Juma ni pigo kwa UDA, kwani alikuwa miongoni mwa wabunge waasi ambao awali walihamia Kenya Kwanza na kuahidi kumuunga mkono Rais Ruto. Uamuzi wake wa kurejea ODM unaonyesha ushawishi na rufaa ya kudumu mikakati ya kisiasa kwa Raila Odinga, kuonyesha kwamba miungano katika siasa za Kenya Kwanza inaendelea kubadilika kila kunapokucha. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section.